Nusu.
Saa 3 usiku.
Nimepigiwa kwanza, nimesikia mungurumo, nikashituka, hili gari linaenda wapi? Nikafikiri labda itafika mpaka wapi, mpaka shuleni, nikawa macho. Baada ya muda kidogo, kanipigia mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Ufipa, akasema, mtendaji, kuna gari linapakia huku. Nikasema, katibu, kama linapakia.
Alikutaarifu kwamba kuna mzigo tutakuja kupakia? Walikutaarifu? Walitoa taarifa yote?
Hamna.
Kwa hiyo walikusudia kuiba
usiku.
Na mwisho sheria inasema saa 12, ikishafika saa 12 jioni shughuli zote zinasimamishwa, lakini wao kwa nia ya kutaka kuiba, kuibia Ileje, wakaendelea kupakiza na tumekuta patoka. Kwa hiyo utakuwa mfano wa watu wengine, sawa bwana?
Kwa hiyo saa 3 walikuwa
Tumeelewana?
Be?
Hiyo saa 3:30 walikuwa walikutafuta?
Hamna. Aliyenitafuta ni katibu wa kitongoji.
Walikuwa wanaondoka. Haiwezekani.
Nijitetee.
Hii saa hizi saa ngapi? Saa ngapi? Tuambie saa hizi.
Binafsi.
Hizi saa, hebu tuambie saa ngapi saa hizi?
Nijitetee binafsi.
Tuambie saa hizi saa ngapi?
Nijitetee binafsi hali iliyokuwepo. Hali iliyokuwepo. Mwenyeji wangu nimemtuma takutuma hapa hayupo. Kwamba bwana mtafute mtendaji. Sasa nimemgongea. Sijajua mtendaji anapatikana wapi. Sijui wenyeji, sijajua ni wapi. Ningejua mimi anakopatikana toka mwanzo ningekuwa nimemfuata.
Lazima taratibu, sheria, kanuni zizingatiwe. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani,
Kwa sababu ndio huyu aliyefanya kwamba sisi wote tuwepo hapa ni huyu. Aliye amemdharau huyu, manake mtu akimdharau mtu wa ngazi ya chini amedharau na mamlaka ya juu.
Fundisho kwa watu wengine wote ambao wana tabia hizo, tutaendelea na hizo operation. Sasa hizi ni usiku wa manane. Saa ngapi sasa hizi? Saa 6, saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 7:15.
Saa 7:15. Hatuwezi kuvumiliana.
Nitafutie nani mtendaji aje hapa.
Hata hivi mama,
La sivyo naombeni namba ya simu.
Hata hivi mwenyeji aliyetuleta huku hayupo mpaka sasa hivi. Baada ya kuona hayupo, mimi nazifahamu sheria.
Ni nani?
Hata hivi Kuna dogo mmoja ambaye alikuwa anakusanya mahindi.
Jina lake nani? Jina lake ni nani?
Dogo mmoja. Kwa sababu umetukuta kwa staili hii unaweza ukasema hawa watoroshaji. Mimi jamani, mwenye mzigo amenipa hela yote ya gunia 270.
Kwa nini sasa kutaka kutoa taarifa yoyote kama ulikuwa na nia njema?
Nilikuwa na mwenyeji.
Mzigo ni wa
Hata mkuu mwenyewe alivyokuja hapa hakuja
Nilikuwa na mwenyeji.
Alafu amefanya hujuma mara nyingi sana.
Nilikuwa na mwenyeji mbili. Kama kuna uwezekano mashine inaweza ikatoa risiti usiku, anisaidie, anikatie, niende nishushe asubuhi, nirudi tena hapa hapa. Wanasema kuna tripu mbili mwenye mahindi alivyonielekeza. Najua inatakiwa nilipe.
Jitihada gani za kumtafuta mtendaji?
Huyu mwenyeji wangu ameshanitoroka na kunitoroka. Baada ya kuona mtendaji,
mwenyeji wako na wewe wote ni
hajaonekana.
Sisi mpaka kufikia hatua hii tunafahamu hawa mbinu zao ni nini.
Mzee, mimi ni
Wasitufanyie uhuni hapa.